أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده تعالى ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله تعالى، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وعلى آله وصحبه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. أعاذني الله وإياكم من النار. آمين. Leo biidhnillahi tabaraka wa taala wa bimashiatihi subhana, nasaha zetu na mhadhara wetu utakuwa umebeba unwani usema al-ahkamu ash-shar'iyya, Hukumu za kisheria allati yahtaju ilaiha waqtu nuzul al-amtar, hukumu za kisheria ambazo zinahitajika kufahamika hukumu hizo katika ule wakati wa kuteremka mvua, hukumu ambazo anazihitajia Muislamu katika kuzifahamu katika ule wakati ambao wakati mvua inateremka. Pia unaweza kusema al-ahkamu ash-shar'iyya allati yuhtaju ilaiha waqtu nuzuli al-amtar, hukumu za kisheria ambazo zinahitajika kufahamika wakati wa kuteremka mvua. Wanasema maulama, innal amtara wa nuzulaha, hakika mvua na kule kuteremka kwake, ala al-ardhi, juu ya ardhi, wama fiha, na yale ambayo yalikuwemo ndani yake, min makhluqati, basi ifahamike kwamba hayo yote ni katika viumbe vya Allah subhanahu wa ta'ala, ni katika viumbe vya Allah subhanahu wa ta'ala. La min ajalli ni'ami llahi, basi ni katika neema ambazo zilikuwa kubwa sana na tukufu sana za Allah subhanahu wa ta'ala. Wa a'dhami ma wahaba, na vile vile ni katika makubwa yale ambayo Allah subhanahu wa ta'ala alikuwa ametoa hiba. Fabilma'i alladhi nazzalahu Allahu minas sama, basi kwa maji ambayo Allah ameyateremsha kutoka mbinguni, kutoka juu. Ahya kulla shay'in, maji hayo Allah huisha kila kitu. Faqala subhanahu wa ta'ala, basi Allah subhanahu wa ta'ala akasema, waja'alna min alma'i kulla shay'in hayy, na sisi tukajalia kupitia maji kila kitu kikawa kiko hai, tukajalia sisi kutokana na maji kila kitu kikapata uhai. Afala yu'minun, basi hao viumbe hawaamini. Waqala azza wa jalla, na akasema Allah azza wa jalla, wa anzalna min alma wa anzalna min as-samai ma'an tahura, na tukateremsha sisi kutoka mawinguni, kutoka juu, maji ambayo yalikuwa safi. Linuhya bihi baldatan maita, lengo na madhumuni kuhuisha mji ambao ulikuwa umekufa. Wanusqiyahu mimma khalaqna an'aman wa anasiya kathira, na vile vile kwanza miji inakuwa inakufa, kwa maana miji hiyo inakuwa na ukame. Katika kuwa na ukame miji hiyo, Allah subhanahu wa ta'ala kwa kule kuiteremsha mvua, basi mvua hiyo inakuwa ni yenye kuhuisha miji hiyo.
Na miji hiyo inakuwa ni yenye kupata uhai wakati mvua itakapokuwa kwamba ni yenye kuteremka na mvua ikawa ni yenye kumiminika. Mji kama ulikuwa una ukame wa mimea, basi mimea itakuwa ni yenye kuhuika. Na ikiwa miji hiyo ilikuwa ni yenye kufa, labda wanyama wake ni wenye kufa kwa ile kiu ambayo walikuwa wako nayo, basi kwa kule kuteremka mvua na Allah kuiteremsha mvua, basi inakuwa ni wenye kupata uhai watu hao, na ile wanyama hao ni wenye kupata uhai, na vile vile wanakuwa ni wenye kuwa katika hali ambayo ilikuwa ni nzuri. Kwa hiyo Allah anasema linuhyiya bihi baldatan maita, ili sisi tuhuishe kwa maji hayo miji au mji ambao ulikuwa umekufa kabisa, kufa kwa vitu vyake vyote, mimea kufa kwa vitu vyake vyote, wanyama na watu wake vile vile. Wanuskiyahu, na vile vile kuwanyeshezea kupitia maji hayo, mimma, katika vile ambavyo khalaqna, tulivyoviumba, anaaman, wanyama, wa anasiya kathira, na watu wengi sana ambao tulikuwa tumewaumba ili wao wapate kupata uhai kupitia hayo maji. Waqala taala, na Allah akasema subhanahu wa ta'ala, wa anzalna minas samai ma'an, na tukateremsha kutoka juu maji. Fa akhraja bihi minas thamarat wa anzala minas samaa, na Allah akateremsha kutoka juu ma'an, maji. Fa akhraja bihi minas thamarati rizqan lakum, basi akatoa kupitia maji hayo mimea, akatoa mimea, na mimea hiyo Allah akaotesha mazao, matunda, rizqan lakum, ili hayo matunda na hayo mimea iwe ni riziki kwenu nyinyi. Lau kwamba mvua haitoteremka, mimea itakuwa ni yenye kufa na haitoweza kutoa matunda wala kutoa mazao yoyote yale. Kwa hiyo ifahamike ndugu zangu Waislamu, innana naishu ayaman, kwa hakika sisi tunaishi masiku, nanaamu fiha binuzuli al-amtar, tunaishi katika masiku hayo mengi ndani yake ambayo tunaishi kwa kule kuteremka mvua. Wa innal ahkama, na kwa hakika zile hukumu almutaalliqa ambazo zilikuwa zimefungamana, wa innal ahkama almutaalliqata binuzuli almatar adida, na ifahamike vile vile kwa hakika jambo la kuzifahamu hukumu ambazo zilikuwa zimefungamana na jambo la kuteremka mvua ni nyingi sana. Watadkhulu fi babi idda min ad-dini wa sharia, na hukumu hizo zinaingia katika milango mingi sana ya dini na sheria ya Kiislamu. Famin ahkamihi, basi miongoni mwa hukumu zake jambo hilo ambalo lilokuwa ni la kuteremka mvua, hukumu zake ambazo almutaalliqati, zilizokuwa zimefungamana bibabil aqida, na mlango wa itikadi. Kuna baadhi ya watu mvua ikisha kuteremka basi wanamkufuru Allah subhanahu wa ta'ala. Sasa ifahamike kwamba Muislamu ambaye yeye mwenye kufuata Uislamu katika misingi yake iliyokuwa sahihi, anatakana afahamu hukumu ambazo zinafungamana na aqida, hukumu za mvua ambazo zinafungamana na masala mazima ya itikadi, hukumu za kisheria ambazo Muislamu anatakana zifahamu kwa kule kuteremka mvua, lakini katika mlango wa itikadi, kwamba vipi Muislamu anatakana yeye afahamu katika mlango huo. Kwa hiyo ndo anasema famin ahkamihi, basi miongoni mwa hukumu zake za kisheria ya Kiislamu kuhusiana na kuteremka kwa mvua ambazo zilikuwa zimefungamana na mlango wa itikadi, anna Allah azza wa jalla huwa mutafaddilu ala ibadihi bil matari, kwamba yeye Allah subhanahu wa ta'ala amefadhilisha juu ya waja wake kwa kule kuteremka ile mvua, rahmatan minhu, hali ya kuwa ni rehma ambayo yenye kupatikana kutoka kwake yeye, lahum, kwa ajili yao hao viumbe, wujudan bihi alaihim, hali ya kuwepo kwa rehma hiyo kwa wao, wa ihsanan ilaihim, na kuwafanyia ihsani kwa kuwaletea mvua, lidafi hajatihim, kwa kule Kuzuia zile haja zao, kwa maana kuzitekeleza zile haja zao. Wasaddi dharuratihim, na kuzuia zile dharura zao. Wa islahi maishatihim, na vile vile kutengeneza yale maisha yao. Wa nisbatuhu ilayhi wahdahu imanun, na kuegemeza kwake yeye jambo hilo la kuteremka mvua peke yake Allah subhanahu wa ta'ala, imanun, huko kunahesabika kwamba ni imani. Ikiwa wewe umeegemeza jambo la kuteremka mvua kwa Allah subhanahu wa ta'ala, basi jambo hilo ni imani. Wa nisbatuhu ila ghairihi, na kuliegemeza jambo hilo kwa mwingine asiyekuwa yeye Allah, kanujumi, kama vile kuliegemeza kwa nyota, ukasema kwamba sisi tumenyeshezewa mvua kwa sababu ya nyota kadha, au watabiri bana wao ndio ambao walikuwa wamekwenda mpaka mawinguni, akisha akatwambia kwamba mvua itanyesha kwa sababu wao wameenda kuweka vitu kule. Walkawakibu, na mtu akasema kwamba tumenyeshezewa kwa sababu ya nyota. Kufurun, jambo hilo ni ukafiri. Faqad sahha anin nabii, kwa hakika imesihi kutoka kwa Mtume sallallahu alayhi wa ala alihi wa sahbihi wasallam, annahu qala, kwamba yeye Mtume amesema, qala Allahu, amesema Allah subhanahu wa ta'ala, asbaha min ibadi, amepambazuka katika waja wangu, mu'minun bi, yupo yule ambaye alikuwa ameniamini mimi, wa kafirun bi, na yupo yule ambaye alikuwa amenikufuru mimi. Fa amma man qal, ama yule ambaye atakayesema mutirna birahmatillahi, sisi tumenyeshezewa mvua kwa rehema za Allah, wa birizqillahi, na kwa riziki za Allah, wa bifadlillahi, na kwa fadla za Allah, fahuwa mu'minun bi, basi huyo ni muumini ambaye alikuwa ameniamini mimi. Kwa maana wewe Muislamu, mvua inaponyesha, ikishakunyesha ile mvua, basi sema mutirna bifadlillahi wa birahmatihi. Katika baadhi ya hadithi imekuja hivyo, na katika baadhi ya hadithi kama hadithi hii ilivyokuja, mutirna birahmatillahi wa rizqillahi wa bifadlillahi, kwamba sisi tumenyeshezewa mvua kwa rehema za Allah na kwa riziki za Allah na kwa fadhila zake Allah subhanahu wa ta'ala. Fahuwa mu'minun bi, basi huyo ni muumini mwenye kuniamini mimi. Kwa hiyo hii ni tazkia ambayo inatoka kwa Allah subhanahu wa ta'ala kwa yule mja ambaye atakayesema maneno hayo. Na mvua zinanyesha nyingi, lakini watu tunakuwa tusemi maneno hayo. Mvua zinanyesha nyingi, na leo mvua vile vile imenyesha, mtu amesahau kabisa kusema maneno hayo, hajasema kabisa maneno hayo. Sasa yule ambaye alikuwa amesema, kwanza amejikurubisha kwa Allah, lakini vile vile Allah amesema huyu ni muumini ameniamini mimi. Kwa hiyo ni tazkia ambayo inatoka kwa nani? Kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Kwa hiyo wewe mvua ikinyesha, pale inaponyesha sema Allahumma sayyiban nafi'a, ewe Allah tunyeshezee mvua yenye manufaa. Na mvua ikishakupita sema mutirna bifadlillahi wa birahmatihi, au mutirna birahmatillahi wa rizqillahi wa bifadlillahi. Basi wewe unakuwa ni nani? Unakuwa ni muumini ambaye Allah anakupa tazkia kwamba huyu ni muumini ambaye ameniamini mimi. Fahuwa mu'minun bi, basi huyo ni mwenye kuniamini mimi. Kafirun bil kawkab, huyo amekanusha na amepinga zile nyota. Wa amma man qal, ama yule ambaye atakayesema mutirna binajmi kadha, sisi bana tumenyeshezewa kwa sababu ya nyota kadha, kwa maana nyota hizi ndio ambazo zilikuwa zimekutana zikanyesheza mvua. Fahuwa mu'minun bil kawkab, basi huyo anakuwa ameamini kuamini nyota. Kafirun bi, amenikufuru mimi. Kwa hiyo wanisbatuhu ila ghairihi subhanahu wa ta'ala, hiyo mvua kuiegemeza kwa mwingine asiyekuwa Allah subhanahu wa ta'ala, min aqaidi ahli al-kufri, ni miongoni mwa itikadi za watu wa ukafiri, waljahiliyati alula, na watu wa zama za kijahilia wale wa mwanzo. Haithu sahha ani nabii, kwa namna ambayo kwamba pamesihi kutoka kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam, annahu qal, kwamba yeye amesema, arba'u fi ummati min amri aljahiliya, mambo manne katika umati wangu ni katika mambo ya zama za kijinga. La yatrukunahunna, watu hayaachi mambo hayo. Wa dhakara minha, na akataja miongoni mwa mambo hayo, Al-istisqa'u bin-nujum, ni mtu kuomba mvua kwa nyota kadha. Akasema ewe nyota fulani, wewe tunyeshezee mvua, na mvua ikisha kunyesha wanasema kwamba sisi tumenyeshezewa mvua kwa nyota kadha. Wanamsahau Allah subhanahu wa ta'ala. I'tiqadu nuzuli al-matari, itikadi ya kuteremka mvua, bisababi suquti an-najmi fi jiha, kwa sababu ya kuteremka nyota au kuanguka nyota katika upande fulani, wa tulu'in akhar, na kuchomoza nyota nyingine, fi jihati allati tuqabiluhu, katika ule upande ambao inakabiliana na ile nyota nyingine. Wala raiba, wala hakuna shaka yote, anna nujuma la alaqata laha, sema kwamba kufanya hivyo maana yake kwamba jambo la mtu kuomba mvua na jambo la mtu akasema kwamba sisi tumenyeshezewa mvua kwa nyota kadha, hiyo ni itikadi ambayo ilikuwa mbaya, na watu wanaitakidi kwamba mvua inateremka bisababi sukuti najmi, ni kwa sababu ya kudondoka nyota, fi jihatin, katika upande fulani, wa tulu'in akhar, na kuchomoza nyingine, fi jihati allati tuqabiluhu, katika ule upande ambao inakabiliana na ile nyota ambayo ilikuwa imedondoka. Wala raiba, wala hakuna shaka yote ile, anna nujuma, kwamba nyota, la alaqata laha, haina mafungamano kabisa, binuzuli al-amtar, na jambo la kuteremka mvua, la fi ijtimaiha, sio kwa kukusanyika kwake nyota hizo, wala iftiraqiha, wala sio kwa kufarikiana kwake, kwamba watu wakasema kwamba nyota hizi zikikusanyika pamoja basi mvua itanyesha, au nyota hizi zikifarikiana basi mvua itanyesha. La, hakuna jambo hilo. Wala fi tuluiha, wala si katika jambo la kuchomoza kwake nyota, akasema mazali imechomoza nyota ile, basi mvua sisi tutapata, tutanyeshezewa mvua. Wala ghurubiha, wala kwa kuzama kwake nyota hizo, kupotea kwake. Watu wakasema mazali nyota fulani imepotea, basi mvua sasa hivi itanyesha. Wala fi sukutiha, wala kwa kudondoka kwake, hakuna alaka yote hiyo. Bal hiya sairatun kama amaraha Allahu subhanahu wa ta'ala, bali hizo nyota ni zenye kwenda na zenye kutembea kama ambavyo Allah subhanahu wa ta'ala alivyokuwa ameziamrisha. Wa kama sayyaraha, na kama vile ambavyo Allah alivyoziendesha nyota hizo. Walima sayyaraha, na kwa yale ambayo alikuwa ameiendesha. Kwa hiyo itikadi ya kusema kwamba sisi tumenyeshezewa mvua kwa nyota kadha, itikadi hiyo ni itikadi ya kikafiri. Bali mtu inaponyesha mvua aseme kwamba mutirna bifadlillahi wa birahmatihi, au mutirna birahmatillahi wa rizqillahi wa bifadlillahi, aseme maneno hayo. Wa min ahkamihi, na vile vile miongoni mwa hukumu zake jambo la kuteremka mvua, bibabi al-aqidati aidan, ambapo hukumu hizo zimefungamana na mlango wa akida vile vile, anna al-ilma biwaqti nuzuli al-matari ila al-ardhi, kwamba vile vile ifahamike na Muislamu afahamu na aitakidi vile vile, anna al-ilma, kwamba elimu biwaqti nuzuli al-matari, ya kujua wakati wa kuteremka mvua, ila al-ardhi, kuteremka kuja ardhini, khasum billahi wahdahu, elimu hiyo imemhusu Allah subhanahu wa ta'ala peke yake, haijafungamana na watu. Kuna watu wanasema kwamba mvua itanyesha, na ikawa kwamba mvua imenyesha kweli. Sasa hawajui ghaibu kabisa, hawajui ghaibu, bali wao waliangalia zile pepo zinavyopiga. Kwa hiyo akasema kwa pepo hizi mvua itanyesha, na mvua ikanyesha, basi Allah amekadiria mvua inyeshe. Wewe fahamu kwamba Allah amekwisha kadiria mvua inyeshe. Na kuna wakati wanasema mvua itanyesha, tena itanyesha kwa kubwa, na ndiyo wakati ambapo jua litafanya litatoka kubwa kwelikweli. Kwa hiyo hawa watu hawajui ghaibu, wala wewe usiitakidi kwa maneno yao kwamba mvua itanyesha, na wewe ukaitakidi ukasema kwamba mvua itanyesha, kwa sababu Uislamu hautaki hivyo, wala haukutaki kwamba wewe uamini yale ambayo wao wanayasema, bali wewe uamini yale ambayo Uislamu uliokuwa umekuelekeza, ndiyo ambayo unatakana kwamba wewe uyaamini hayo. Fala ya'lamuhu ahadun, kwa hiyo jambo hilo la kujua wakati wa kunyesha mvua hakuna yote ambaye amekujua isipokuwa Allah.
La min al-anbiya'i, sio katika manabii. Manabii hawajui kabisa kwamba mvua itanyesha au haitonyesha. Wala min as-salihin, wala katika waja wema, hakuna yoyote ambaye anayejua kwamba mvua leo itanyesha. Wala min ahli al-falaki, wala si katika watu ambao wa falaki, watu wa astronomy wale ambao wao wanakwenda kuangalia pepo zile, kisha baadaye wakasema mvua inanyesha. Wanabahatisha tu, hawana elimu ya kujua bidhati jambo hilo. Wala min ahli arsad, sio watu wala sio watu wale ambao wenye kufanya irsad, kuangalia zile nyota, kuangalia zile buruji, akesha wakasema kwamba kutokana na sayari kuwa ipo katika hali fulani basi mvua itanyesha. La, jambo hilo halitekani, hakuna mwenye kujua jambo hilo. Wala min alkuhani, wala sio kupitia wale makuhani, hakuna kuhani hata mmoja ambaye mwenye kujua kwamba mvua itanyesha wakati gani. Wala min almunajimin wasahara, wala si wale ambao wenye kutumia nyota, wala wachawi, wala min ghairihim, wala si mwingine yoyote yule. Hakuna yoyote ambaye mwenye elimu ya kujua wakati wa kunyesha mvua isipokuwa ni Allah subhanahu wa ta'ala peke yake. Lima sahha ni nabii, kwa yale ambayo yalikuwa imesihi kutoka kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam, annahu qal, kwamba yeye amesema Mtume sallallahu alaihi wasallam, mafatihul ghaibi khamsun, funguo za siri ni tano. Mafatihul ghaibi khamsun, funguo za siri ni mambo matano. La ya'lamuha illa Allah, hakuna ambaye mwenye kujua mambo hayo isipokuwa Allah subhanahu wa ta'ala. Wa dhakara minha, na akataja miongoni mwa mambo hayo Mtume sallallahu alaihi wasallam akataja, wala ya'lam, wala hakuna yoyote ambaye anajua mata yati al-mataru ahadun, wala ya'lamu mata yati al-mataru ahadun illa Allah, wala hakuna yoyote ambaye anajua wakati gani mvua itakuja au wakati gani mvua itanyesha. Hakuna ambaye mwenye kujua jambo hilo. Wayukhalifu hadha alhaditha an-nabawiyya, na wanapingana na hadithi hii ya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Wayadhillu fi hadha al-amr, na wanapotea katika jambo hili fariqani, makundi mawili. Al-awwal, kundi la mwanzo, a'dadu min as-sufiyya, idadi nyingi katika masufi, haithu, kwa namna ambayo wao masufi yazumuna, wanajigamba, anna ba'd al-awliyai, hakika baadhi ya mawalii wasalihin na wajawema, ya'lamuna waqta nuzuli al-matari, wanajigamba wanasema kwamba mawalii wao na wajawema wao wanajua wakati gani mvua inafanya nini, mvua inateremka. Wathani, na jambo la pili au kundi la pili, baadhi ahlul irsad, baadhi ya watu wale wa falaki wale, haithu nasmaa minhum, kiasi ambacho au kwa namna ambayo sisi nasikia kutoka kwa wao, au naqra lahum aljazma, au tunasoma kwa wao kauli ya mkato moja kwa moja, wao wanakata kauli ya mkato, binuzuli almatari fi waqti kadha, wanasema kwamba mvua itateremka wakati kadha. Hawa watu wa al-arsad, watu wa irsad ambao wao wanakwenda wanaangalia pepo na wanaangalia hali ya hewa, wakasema kwamba mvua itateremka wakati kadha, au hawaendi huko juu, wanatega vyombo vyao vile, wakaona kutokana na mawingu yalivyo, kutokana na pepo zinavyopiga, kutokana na hali inavyokwenda, basi mvua itafanya nini? Mvua itanyesha. Kwa hiyo wakawa wanaitakidi hivyo na wakaenda katika hali hiyo. Kwa hiyo kufanya hivyo ni kwenda kinyume kabisa, kwa sababu mvua anayejua mwenyewe kwamba ataiteremsha ni Allah subhanahu wa ta'ala. Wa hadha alhadithu, na hadithi hii yubtilu, inabatilisha ma huma alayhi, inabatilisha yale ambayo wao walikuwa nayo watu wao. Li'annahu khassa ilma dhalika billahi, kwa sababu li'annahu, kwa sababu jambo hilo khassa ilma dhalika billahi, imehusisha elimu jambo hilo kwa Allah wahdahu peke yake. Waqad qala Qadhi Ibn Tayyib al-Maliki, na kwa hakika amesema al-Qadhi Ibn Tayyib al-Maliki rahimahullahu ta'ala, anasema wa man qala, na yote atakayesema ghadan yanzilu al-ghaitha, kesho itanyesha mvua, dhuriba, mtu huyo atapigwa, wasujina, na atafungwa mtu huyo atapigwa na kufungwa, wastutiba min dhalika, na atatakiwa kwamba atubie kutokana na kauli yake hiyo. Akasema kesho mvua itanyesha, Anatakana afanye nini? Afungwe na apigwe, kwa maana dola imkamate mtu huyo akashampige. Kisha sasa atatakiwa kwamba yeye afanye nini? Atubie kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Leo watu tunasikia, watu wasikii kwamba kesho mvua itanyesha, eh? Tunasikia anasema kwamba kesho mvua itanyesha. Hawa ni watu ambao wanaingilia katika elimu ya Allah subhanahu wa ta'ala. Ala hadha nassa ahlul ilmi, akaendelea kusema juu ya kauli hii wametoa maelezo watu wenye elimu min ahli sunna wal jamaa, katika watu wa sunna wal jamaa. Kwa hiyo katika mlango wa itikadi fahamu kwamba mvua mwenye kuteremsha ni Allah, na mwenye kujua wakati gani itanyesha mvua ni Allah, na haifai kusema kwamba sisi tumenyeshezewa mvua kwa nyota kadha. Kusema hivyo ni kwenda kinyume na itikadi iliyokuwa sahihi ambayo ilikuwa imepokelewa kutoka kwa mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wa ala alihi wa sahbihi wasallam. Wa min ahkamihi, na miongoni mwa hukumu zake, almutaalliqati, ambazo zilikuwa zimefungamana bibabi taharati, na mlango wa tahara, anna almaa almatari, kwamba maji yale ya mvua, tahirun fi nafsihi, ni maji ambayo yalikuwa yako safi yenyewe. Yale maji ya mvua yale yakinyesha, ikiwa umeka chombo chako, basi maji yale fahamu kwamba yako safi. Ikiwa umeyakinga yale maji yenyewe yako safi, kwa sababu yanatoka juu. Wa mutahhirun li ghairi, tena yenye kutoharisha mwingine, kutoharisha kitu kingine. Kwa hiyo mtu maji ya mvua asiulize kabisa kwamba inafaa kutilia udhu. Maji ya mvua inafaa kutilia udhu. Maji ya mvua inafaa kukongea? Naam, inafaa kukongea. Fahuwa yarfa'u alhadath alasghar walakbar, basi maji hayo ya mvua ni yenye kuondosha hukumu ambayo au hadathi ambayo ilikuwa ndogo na hadathi iliyokuwa kubwa. Wayutahiru alabdana wathiyab, na maji ya mvua yanatoharisha viwiliwili na nguo. Wa amakin as-salati, na vile vile zile sehemu za kuswalia. Min an-najasati, kutokana na najisi, wal qadari, na uchafu. Haithu qala Allah subhanahu wa ta'ala, pale ambapo Allah subhanahu wa ta'ala aliposema mumtannan ala ibadihi, hali ya kuwaneemesha waja wake, akasema yunazzilu alaykum minas samaa, na Allah anateremsha juu yenu kutoka mawinguni, kutoka juu, maan, anateremsha maji, liyutahhirakum bihi, ili akutoharisheni nyinyi kwa maji hayo. Waqala ta'ala, na akasema tena Allah subhanahu wa ta'ala, wa anzalna minas samai ma'an tahura, na tukateremsha sisi kutoka juu mawinguni maji ambayo yalikuwa yako. Kwa hiyo kuhusiana na mlango wa tohara, maji hayo ambayo yalikuwa yameteremka kutoka juu ni maji ambayo yalikuwa yako safi, inafaa mtu kutoharishia maji hayo. Wa min ahkamihi almutaalliqati bibabi aladhan, na miongoni mwa hukumu zake hiyo mvua au huko kuteremka kwa mvua ambazo zimefungamana na mlango wa adhana, annahu, ya kwamba yushra'u lilmuadhdhin, pale ikiwa sheria kwa muadhdhin, wakta nuzuli almatari, wakati wa kuteremka mvua na mvua ikawa kubwa sana, an yaqula fi adhanihi, kusema katika adhana yake, as-salatu fi rihali, swala majumbani, yani mvua inanyesha kubwa. Kwa hiyo yeye atasema kwamba watu waswali majumbani, au sallu fi rihalikum, swalini majumbani mwenu. Pale atakaposema hayya ala salah hayya ala alfalah, atasema sallu fi rihalikum, sallu fi rihalikum, swalini majumbani mwenu, swalini majumbani mwenu. Lithubuti dhalika fi iddati ahadithi, kwa kuthibiti hayo katika hadithi nyingi sana. Waqad sahha an Ibn Umar, na kwa hakika pemesihi kutoka kwa Ibn Umar, Abdullah ibn Umar radhiyallahu anhuma, anna Rasulullah, hakika mjumbe wa Allah sallallahu alayhi wasallam, mtume wa Allah sallallahu alayhi wasallam, kana ya'muru almu'adhdhina, alikuwa akimwamrisha muadhdhin, idha kanat lailatu dhatu matarin fi safari, itakapokuwa kwamba ule usiku pale, itakapokuwa kwamba usiku ule wa mvua safarini, an yakula, kusema ala sallu fi rihalikum, swalini katika majumba yenu, ay sallu fi amakinikum, swalini katika zile sehemu zenu, allati antum fiha, Ambazo nyinyi mupo katika sehemu hizo, min buyutin wa ghairiha, katika majumba na sehemu nyinginezo. Wa mahallu qawli sallu fi rihalikum, na mahali pa kusema sallu fi rihalikum baada akhir alkalima min aladhan. Wako ambao walisema baada hayya ala sala, na wako ambao walisema mwisho wa tamko la mwisho la adhan, kama ambavyo tutakavyoona. Baada akhir kalima, baada ya mwisho wa neno min aladhani, ya adhana, lima sahha fi hadithi Ibn Umar, kwa yale ambayo alikuwa amesihi katika hadithi ya Abdullah ibn Umar radhiyallahu anhuma, annahu qala, kwamba yeye amesema, qala fi akhir nidaihi, amesema mwisho wa ule wito wake wa ile adhana yake, ala tambueni, sallu fi rihalikum, ala tambueni, sallu fi rihali, tambueni, salini katika majumba yenu, salini katika majumba yenu. Au yakuluhu, au atasema yule muadhini maneno hayo, sallu fi rihalikum, baada al-intihai, baada ya kumaliza, min qawli, katika kauli hayya ala al-falah, hayya ala al-falah, lima sahha ar-rajuli min Thaqif, kwa yale ambayo alikuwa mesihi kutoka kwa mtu mmoja katika Banu Thaqif, annahu sami'a munadi an-nabii, kwamba yeye amemsikia yule munadi wa Mtume sallallahu alaihi wasallam, yakulu, akisema hayya ala salah, hayya ala al-falah, sallu fi rihalikum, salini katika majumba yenu. Wa min ahkamihi, na miongoni mwa hukumu zake jambo la kuteremka mvua, almutaalliqati bibabi sala, ambazo zimefungamana na mlango wa sala, suqutu wujubu shuhudi salati aljumaati wal jamaa, kudondoka wajibu wa kushuhudia wa kuhudhuria sala ya Ijumaa na sala ya jamaa. Yani mvua ikiwa inateremka, basi ule wajibu unakuwa umedondoka, wajibu ule wa kuhudhuria wewe swala ya Ijumaa na swala ya jamaa imefanya nini? Umedondoka. Ukiona mvua inamiminika kweli kweli, basi wakusanye watu nyumbani kwako, swali nao, au kama hakuna mtu nyumbani, swali peke yako, kwa sababu wajibu umefanya nini? Umedondoka. Yaani sio mvua inamiminika kisha wewe ukafunga safari ukaelekea hapo, ukaelekea msikitini. Baki nyumbani ili kunusuru hali yako, kwa sababu kuna watu ambao viwiliwili vyao vikipata mvua kweli kweli vinapata nini? Wanaumwa homa, na mvua inatia homa kweli, ikiwa kwamba imekupiga kweli kweli. Kadhalika vile vile kwamba kubakia nyumbani unanusurisha vile vile, unachukua sababu vile vile ya kwamba nyumbani, kwamba ukibakia nyumba unaiweka katika hali ya uangalifu ule kwa mzuri, kwa sababu wakati wa mvua watu wengi wanafanya wanaingia katika majumba wanaiba, kwa sababu wanajua watu wengi wamelala, wanaona wako katika starehe. Na wengi mvua ikinyesha basi wanapenda kulala lala, kwa sababu wanaona ni starehe kabisa, mtu anajisikia raha kabisa kulala hali ya kuwa mvua inanyesha. Sasa kuna baadhi ya maeneo silale, yani kwa sababu mvua ikinyesha nyingi maji yanakuwa ni mengi sana, unaweza ukaja kujiona wewe unaelea tu, sijui umefahamu. Unaweza ukaja kujiona wewe unaelea tu kwenye mtaa, yani katika kitanda chako na kitanda kiko juu juu, sema mimi naota au kwamba niko macho yani, au kwamba hii ni kweli. Sasa mvua ikinyesha, basi vile vile muhimu mtu kuwa macho. Wa min ahkamihi, na miongoni mwa hukumu zake hiyo kunyesha mvua, almutaalliqati bibabi sala, ambazo zimefungamana na mlango wa sala, suqutu wujubu shuhudi salati aljumaati wal jamaa anil ma'mumin, ni kudondoka wajibu wa kushuhudia na kuhudhuria swala ya Ijumaa na swala ya jamaa kwa wale maamuma. Someni adhana yaisha kabisa biidhnillah. Naam, sema na miongoni mwa hukumu zake ambazo zilikuwa zimefungamana na swala katika mlango wa swala, kwa maana hukumu ya kuteremka mvua wakati mvua inateremka na swala imeingia. Nasema sukutu wujubu shuhudi salati aljumaati wal jamaa, ni kudondoka wajibu wa kuhudhuria swala ya Ijumaa na swala ya jamaa, anil ma'mumin, kwa wale maamuma, wakta nuzuli al-matari, wakati ambao inateremka ile mvua, alladhi, mvua ambayo yabullu thiyab, ambayo itaruesha zile nguo, wayutaadha bihi, na mtu atapata maudhi kwa hiyo mvua. Wa huwa qawlu akthari alfuqaha, nayo ni kauli ya wengi katika maulama wa fiqh.
Wa in hadaru, na ikiwa atahudhuria, fa huwa a'dhamu fil ajri, basi jambo hilo litakuwa na ujira mkubwa sana. Lakini hakuna yani kwamba ulazima wa kuhudhuria swala ya nini ya jamaa au swala ya Ijumaa, lakini ukihudhuria kuna ujira mkubwa. Na sasa hivi mashallah kuna vitu vingi ambavyo vinazuia mvua isifanye nini isikupate. Ikiwa uko navyo vitu hivyo, kesho ukatoka nyumbani ukaenda msikitini, ni aula zaidi. Lima sahha an Ibn Abbas, kwa yale ambayo alikuwa mesihi kutoka kwa Abdullah ibn Abbas radhiallahu anhuma, annahu qala limuadhinihi fi yawm aljum'ati matir, kwa hakika yeye alisema kumwambia yule muadhini wake katika ile siku ya Ijumaa ambayo siku hiyo imesha mvua, idha qulta, utakaposema ashhadu anna Muhammadan rasulullah, fala taqul hayya ala salah, qul, sema sallu fi buyutikum. Akamwambia utakaposema ashhadu anna Muhammadan rasulullah fala taqul hayya ala salah, usiseme hayya ala salah, maana yake hayya salah, njooni katika swala, bali qul, sema sallu fi buyutikum, salini majumbani mwenu. Fakaanna an-nasa istankaru, kama kwamba watu wakapinga jambo hilo. Faqala, akasema inna hadha fa'alahu man huwa khairun minni, kama kwamba watu hilo wakalipinga, akasema inakuwaje tuseme hayya ala salah? Baada ya kuona watu kama kwamba hawajalikubali jambo hilo, faqala, akasema inna hadha fa'alahu, kwa hakika jambo hili amelifanya man, yule ambaye huwa khairu minni, alikuwa bora zaidi kuliko mimi. Yani annabii anamkusudia Mtume sallallahu alayhi wa ala alihi wa sahbihi wasallam. Wasaha an Jabir, na imesihi kutoka kwa Jabir radhiyallahu anhu annahu qala, kwamba yeye amesema kharajna ma rasulillah, sisi tulitoka pamoja na mtume wa Allah sallallahu alayhi wasallam fi safarin, katika safari. Famutirna, basi tukanyeshezewa na mvua. Faqala, mtume akasema liyusalli man shaa minkum fi rahlihi, basi na swali yule ambaye anataka miongoni mwenu katika nyumba yake, katika sehemu yake, maana katika ile sehemu ambayo alikuwepo aswali pale ambapo anapotaka. Wa amma al-imam, ama imamu, fa innahu yahdhuru, kwa hakika yeye atahudhuria. Wa yusalli al-jum'ata, yeye ataswali Ijumaa, wal jamaa, na jamaa, biman hadara minan nasi, pamoja na wale ambao walikuwa wamehudhuria katika watu. Na haya vile vile hata zinapokusanyika swala mbili zaidi na Ijumaa, baadhi ya maulamaa wakasema kwamba inadondoka kwa imamu na maamuma. Baadhi ya maulamaa wakasema hivi inadondoka kwa imamu na maamuma, kama Sheikh Al-Albani rahimahullahu taala msimamo wake ni huo, akasema kwa wale ambao lakini walikuwa wamehudhuria swala hili. Lakini baadhi ya maulamaa kama ikiwemo Al-Alama Ibn Baz akasema imamu kwake itakuwa ni wajibu kuhudhuria. Na lengo na madhumuni ya kusema kauli hiyo kwa sababu hadithi zimekuja za Mtume swalla sallam, Mtume alikuwa akisimamisha Ijumaa na hakuwa kwamba mwenye kuondoka yeye Mtume swalla sallam na akawa hahudhurii swala ya Ijumaa, bali alisema man shaa falyusalli wa man shaa falyusalli fi baitihi, yule ambaye atakayetaka swali swala ya Ijumaa na ambaye alikuwa hataki ataswali nyumbani kwake. Wa inna mujammi'un, katika baadhi ya riwaya imekuja wa inna la mujammi'un, kwa hiyo sisi tutakuwa ni wenye kukusanya. Kwa hiyo hadithi zimekuja hivyo, hadithi zimekuja hivyo za Mtume sallallahu alaihi wasallam na Mtume sallallahu alaihi wasallam na maswahaba zake, wao walikuwa wamekabidhiwa yale mamlaka, walikuwa wakisimamisha zile swala, kama hadithi ya Anas ibn Malik ambayo hadithi hiyo ipo katika Sahihi al-Bukhari na Sahihi Muslim, kwamba amewaambia wale watu ahlul awali, yani kijiji miongoni mwa vijiji vilivyokuwa mbali kidogo na mji wa Madina, akamwambia kwamba man arada an yahdhura aljuma falyahdhur wa man lam yurid alla yahdhura fala yahdhur wa inna lamujammi'un. Anayetaka kuhudhuria swala ya Ijumaa, ilikuwa siku ya Idi hiyo, basi na hudhurie, na yule ambaye alikuwa hataki asihudhurie. Lakini sisi tunakusanya, kwa maana Ijumaa msikitini lazima ifanye nini? Isimamishwe kwa lengo na madhumuni, yule ambaye anataka kuhudhuria ahudhurie, na yule ambaye alikuwa hajahudhuria swala ya Idi bado wajibu kwake upo kuhudhuria swala ya nini? Swala ya Ijumaa. Kwa hiyo haidondoki ile. Kwa hiyo msikitini kwamba lazima pasimamishwe nini? Pasimamishwe Ijumaa kwa lengo na madhumuni ya watu hawa wawili. Anataka kuhudhuria ahudhurie, na yule ambaye alikuwa yeye hajaswali Idi, wajibu kwake yeye upo kuswali swala gani? Swala ya Ijumaa. Kwa hiyo lazima ahudhurie msikitini. Lakini ikiwa wewe umehudhuria swala Idi Ukasema kwamba mimi sihudhurii, basi ruhusa hiyo upo nayo kwamba usihudhurie swala ya nini? Usihudhurie swala ya Ijumaa. Kwa hiyo masala hayo yako hivyo. Kwa hiyo kadhalika vile vile katika swala ya mvua, mvua ikinyesha ikawa ni kubwa sana na adhuhuri ndio imeingia hapo, basi imamu yeye atahudhuria, wa yusalli aljumaa, atakiwa Ijumaa ataswali Ijumaa, wal jamaa, na ataswali jamaa, biman hadhara minan nasi, pamoja na wale ambao walikuwa wamehudhuria katika wale watu. Lakini ikiwa wewe sio imamu, basi wewe unatakana ufanye nini? Yaani wewe ukisema mimi mvua hii nitaswali nyumbani, unaruhusika kufanya hivyo. Usihudhurie wapi? Usihudhurie msikitini, ukaswali nyumbani. Lihadithi Ibn Abbas, wa hadithi ya Abdullah Ibn Abbas radhiyallahu anhu, Ibn Abbas radhiyallahu anhuma, annahu qala, kwamba yeye amesema, jaati sabahatu, basi ilikuja swala, famatarati, yani swala ilihudhuria, famatarati, mvua ikanyesha, hata sala saqfu, mpaka yale mabati yakanafanya yanatiririsha maji. Wakana min jaridi nakhli, na alikuwa hayo masakafu za juu au dari zile au yale mapaa yalikuwa ni kutokana na machaparara yale ya mtende na yale makuti yake yale ya mtende. Fa uqimat as-sala, basi swala ikasimamishwa. Faraaitu Rasulullah, nikamkuta mtume wa Allah sallallahu alaihi wasallam, manake nikamuona mtume wa Allah sallallahu alaihi wasallam yasjudu fil ma'i, anasujudu katika maji wa tini na udongo, kwa sababu msikiti wa mtume sallallahu alaihi wasallam haukutiwa mazulia kama hivi. Maji yale yalikuwa na penya, sababu kuwezekwa kwao ni nini? Makuti ya mtende. Kwa hiyo maji yalikuwa yananyesha kwa nguvu sana, yalikuwa yanapita, kwa hiyo yakawa yanaingia ndani. Kwa hiyo mtume sallallahu alaihi wasallam akawa anasujudu katika maji na tope katika msikiti ule, msikiti wa Madina. Fil ma'i wa tini, akisujudu katika maji na tope. Hata raaitu athara tini fi jabhatihi, mpaka mimi nikaona athari ya udongo katika paji lake la uso Mtume sallallahu alayhi wa ala alihi wa sahbihi wasallam. Kwa hiyo hukumu ambazo zinafungamana kuteremka mvua wakati swala imekwisha kuhudhuria, basi mtu anaruhusika kwamba yeye kuto kuhudhuria swala ya jamaa au swala ya Ijumaa akaswali nyumbani kwake. Wa min ahkamihi almutaalliqa, na vile vile miongoni mwa hukumu zake, hukumu za nini? Za kuteremka mvua ambazo kwa zimefungamana bibabi salati aidha, na mlango wa swala vile vile, annahu yubahu lilimam, kwamba panapendezeshwa au inafaa, panaruhusika kwa imamu an yajmaa al-isha ma al-maghribi, ikiwa kwamba mvua inanyesha wakati gani? Wa magharibi, au mvua inanyesha wakati wa dhuhuri, basi inaruhusika kwa imamu kukusanya swala ya isha na magharibi yake, au kukusanya swala ya dhuhuri na magharibi yake, lasiri na dhuhuri yake, yani kusanya dhuhuri na lasiri yake, au magharibi na isha yake, fi lailati almatira, katika ule usiku wa mvua. Ikiwa mvua inanyesha usiku, katika ule usiku wa mvua, basi inaruhusika kwa imamu kukusanya zile swala. Wa huwa qawlu akthar alfuqahai, na hiyo ni kauli ya wengi katika maulama wa fiqh, lithubutihi, kwa kule kuthibiti kwake, an ashabi nabii, kutoka kwa masahaba Mtume sallallahu alaihi wasallam, haithu saha, kwamba pale imesihi anna ahla almadinati, hakika watu wa Madina, kanu yajmauna baina almaghribi wal isha, walikuwa wao wakikusanya swala ya magharibi na isha, fi lailati almatira, katika ule usiku ambao unanyesha mvua ule. Fayusalli maahum Ibn Umar, kwa hiyo Ibn Umar aliswali pamoja na wao Ibn Umar, la yaibu dhalika alayhim, kwa hiyo ilikuwa halitii aibu kwa wao jambo hilo, hakuna yoyote maana yake alikuwa ametia aibu katika jambo hilo, pakasema kwamba vipi imekusanya na vitu kama hivyo, kwa sababu jambo hilo ni jambo ambalo lilikuwa limethibiti, ni jambo ambalo lilikuwa limefanya nini, limethibiti kutoka kwa nani? Kutoka kwa Mtume sallallahu alayhi wa ala alihi wa sahbihi wasallam. Anasema atanbihi, tanbihani, anasema tanbihani. Al-awwal, tanbihi ya mwanzo, anna ba'd al-a'imma, hakika baadhi ya maimamu wao, anasema kwamba anasema anna aljamaa, hakika jamaa ile baina salataini, Baina ya swala mbili, bisababi almatari, kwa sababu ya matari. Inma ubiha liajli daf'i almashaqqati alhasila ala abdani nnas. Tanbihi ambayo maulama wanaitoa na maelezo ambayo wanatoa, wanasema hakika kule kukusanya baina ya swala mbili bisababi almatari, kwa sababu ya mvua, inma ubiha liajli daf'i mashaqqati alhasila, ni kwa sababu ya kuzuiliwa yale mashaka ambayo yalikuwa yanapatikana. Maana yake kule kuhalalishwa kukusanya swala hizo mbili ni kwa ajili ya kuzuia mashaka ambayo yatakayopatikana katika viwiliwili vya watu, wa thiyabihim, na nguo zao, idha kharaju ila almasjidi, pale wanapotoka kuelekea msikitini, fi wakati salati thania, katika wakati wa swala ya pili. Yani wewe mvua imekufikia huko msikitini, akesha imamu akakusanya, maana ukitoka na mvua yako unaroa, basi tena usirejee tena na nini na mvua yako, umeelewa? Kwa hiyo ile nguo yako kiroa ndio hiyo imeroa ile tu, sio kwamba sharoa hii ya dhuhuri sasa na lasiri nayo vile vile inabidi kwamba nije tena, la. Au hata kama una mwamvuli, yani zile tope zile na maji yale, kwamba usiwe ni mwenye kufanya nini, usiwe ni mwenye kukanyaga yale vitu kama hivyo, ili ukafanya nyungu nyungu, bali bakie nyumbani. Kwa hiyo kumefanywa wepesi huo. Asema wa alaihi, basi anasema wa alaihi, na juu yake, fala yajuzu, haijuzu an yajmaa man kana fi makani la yakhruju minhu ila almasjid. Asema haijuzu yani kukusanya man kana, yule ambaye alikuwa fi makani, katika sehemu ambayo la yakhruju minhu, ambayo ilikuwa haitoki sehemu hiyo ila, yani hatoki yeye kutoka katika sehemu hiyo ila almasjid, kuelekea msikitini. Kalladhi fil baiti, kama yule ambaye alikuwa nyumbani kwake yeye haijuzu kukusanya, bali atakana afanye nini? Atakana kwamba swali ya dhuhuri tu, sababu yupo nyumbani. Sijui umefahamu? Wewe uko nyumbani hutoki, basi swali ya dhuhuri yako tu. Au khaimati, au yupo katika hema, au sijini, au yupo katika gereza na akawa hatoki sehemu hiyo, wa ashbahi dhalika, na sehemu ambazo zinafanana hiyo, li'annahu la mashaqqata wala adha yalhaquhu, kwa sababu mtu huyu hakuna mashaka wala maudhi ambayo yatakofanya yatakayompata. Kwa hiyo yeye atakana swali kama kawaida adhuhuri yake kawaida, kisha baadaye kama analala, kama anafanya muraja wake, atafanya muraja wake, kisha baadaye akiamka au baada ya kufanya muraja wake la asiri imeingia, ataswali pale pale nyumbani kwake. Wa min ahkamihi, na miongoni mwa hukumu zake, almutaalliqati bibabi zaka, ambazo zimekuwa zimefungamana na mlango wa zaka, annama suqiya min alhububi wathimar bima'il matari, kwamba yale ambayo yalikuwa imenyeshezewa, yani yale mazao ambayo yalikuwa imenyeshezewa katika mazao yale ya nafaka na matunda yale yalionyeshezewa bima'il matari, kwa maji ya nini, ya mvua, fazakatu ushuru, basi zaka yake ni 1/10. Li'annahu la kulfata fi saqihi, kwa sababu hakuna kukalifika, yani gharama ambayo ilikuwa imetoka na kule kukalifika kwa yule ambaye msimamizi katika kule kunyeshezea kwake, hakupata tabu katika kunyeshezea yale mazao wala zile nafaka zake kama mpunga au nini, hakupata tabu. Mvua imenyesha ikaenda moja kwa moja kwenye shamba lake, hakununua maji wala kwenda kutafuta maji sehemu ya mbali. Kwa hiyo atatoa 1/10, atagawa mafungu 10 kisha atatoa. Anasema wama suqiya bikulfati, yale ambayo yalinyeshezewa, yale mazao na matunda ambayo yalinyeshezewa kwa gharama wa mashaka na mashaka, fazakatuhu nisfu al-ushri, zaka yake itakuwa ni nusu ya 1/10. 1/10 itakuwa mafungu mangapi? Watu hesabu hawamo. Moja katika, yani nusu ya 1/10 itakuwa mafungu mangapi? Itakuwa ni mafungu 20. Itakuwa ni mafungu mangapi? 20. Kwa hiyo ikiwa kwamba imenyeshezea yenyewe ile mvua mafungu 10, utagawa mafungu 10, kisha fungu moja ndio utatoa zaka, 9 yote utachukua wewe mwenyewe. Tumefahamu? Lakini ikiwa kwamba umepata gharama, umepata tabu katika kunyeshezea, basi utatoa nusu ya 1/10. Mwingine akiambiwa nusu ya 1/10 anafikiria 5. Yani hiyo ni hesabu ya kitoto ambaye mtoto ambaye alikuwa juu hesabu yani ndio utaona 5. Yaani nusu ya 1/10 maana yake kwamba hii moja pap, akisha unapiga mstari hivi pap, akisha unaweka 10. Akisha hapa mbele yako unaweka gawa, akisha unaweka 2. Na nambari yoyote ile chini yake kuna nambari ngapi?
Moja. Kwa hiyo hii mbili chini yake kuna moja. Kwa hiyo kima hesabu ki mathematically hapa maana yake kwamba hii sasa unapoifanya unabadilisha moja katika 10, akisha hapa unabadilisha, unaondosha alama kugawa, ni alama ya kuzidisha. Ukiweka alama kuzidisha, hii nambari iliyokuwa mbili chini yake kuna moja inabadilika, moja inakuja juu, mbili inakuja zake wapi? Inakuja chini. Kwa hiyo moja mara moja moja, 10 mara mbili ngapi? 20. Sijui umefahamu? Kwa hiyo maana yake ni mafungu 20. Kwa hiyo hayo mafungu 20 hayo utagawa mafungu 20 kisha utatoa fungu moja, 19 yote utachukua mwenyewe. Ikiwa kwamba umenyeshezea kwa tabu. Tizama Uislamu ulivyokuwa mwepesi huo. Maana yake mafungu 19 yote chukua mwenyewe, moja tu ndo utalitoa zaka. Uislamu unazingatia hali za watu. Uislamu unazingatia nini? Hali za watu. Naam. Lima sahha ani nabii, kwa yale ambayo yalikuwa mesihi kutoka kwa Mtume sallallahu alayhi wasallam, annahu qala, kwamba yeye amesema, fima sakati samau, kuhusiana yale mazao ambayo yalikuwa yamenyeshezewa na mvua, al-ushuru, akasema kwamba yatolewe moja katika 10. Wa ma suqiya bin nadhi nisfu al-ushur, na yale ambayo yalikuwa yamenyeshezewa kwa gharama, basi itatolewa nusu ya moja katika 10. Na wal ushuru huwa asharatu min al-mi'a, ni 10 katika 100, yani 10 katika 100. Hesabu nyingine yeye kakupitisha njia nyingine, huyu yeye kakupitisha njia nyingine, lakini pia ndo ile ile ndio ile. Twende tutafahamu yani. Leo tuko kimathematically zaidi yani. Haya, 10 katika 100. Sijui umefahamu? Hii inagawika 0 1 unaondosha na 0 1 unaondosha. Yaani ushuru anasema kwamba ni 10 katika 100. Sijui umeelewa hapo? Kwa hiyo 0 1 unaligawa na 0 1 unabakia. Kwa hiyo katika 10 ikishaondosha 0 1 inabakia nambari ngapi? Eh? Moja inabakia. Na huku katika 100 ukishakuondosha 0 1 chini inabakia ngapi? 10, ndio ile moja katika 10. Akesha akasema wa nisfu na ushuru, na nusu ya 10 khamsatu min almia, ni 5 katika 100. Sijui umefahamu? Nambari 5 katika 100. Haya, tunafanya calculation yani. Siku na bagazi juto ile mmesoma nyinyi au vipi? Mmesoma bagazi juto darasa la 7 au darasa la ngapi mmesoma? La 6 au la 5? Haya. 5 katika 5 kuna 5 ngapi? Kuna 5 ngapi? 5 moja. Moja. Hii moja tunaweka pap, tushaigawa 5, kuna 5 moja. Haya, katika 100 kuna 5 ngapi? 20, moja katika 20. Sijui umefahamu? Kwa hiyo ndio ile ile tuliyosema sisi. Kwa hiyo njia tu zimetofautiana, lakini jawabu lazima upate ile ile. Na ndio maana wanaambia calculation ina njia nyingi sana. Haya, maelezo yapo mengi sana na muda umekwenda kidogo, kwa hiyo tufikieni hapo, lakini bado maelezo ya tutakuja kuyamalizia katika darasa itakayokuja, ili tufahamu hukumu za kisheria ambazo zinafungamana na masala haya ya mvua. Tumefika katika upande wa nini? Upande wa zaka. Tumefika katika upande wa zaka huo, tutakuja kuendelea katika darasa itakayokuja biidhnillahi tabaraka wa taala wa bimashiatihi subhanahu wa taala. Wallahu a'lam. Kama kuna mtu ana swali aulize.